The Mombasa Republican Council, the MRC, proscribed in 2010 by then Internal Security Minister Professor George Saitoti, secured a round 2 victory at the Court of Appeal. The government lost its bid to have the group banned as an illicit outfit.
Serikali sijui ni kwa nini inashindana. Tunajua kwamba lakini kawaida yao serikali wao jambo ambalo yani halitaki kwamba kuvutana hulitia na kuvutana. Lengo letu sisi ni lile lile la kwamba tunataka kuzungumza na serikali, ndio tutajua kwamba lakini tatizo liko wapi. Sisi hata kama tuchukuliwe ni wendo wazimu, tuchukuliwe kwamba tuko vipi vipi, lakini ugaidi haupo. Katika MRC ugaidi hakuna. Sasa kama ugaidi hakuna, ni kwamba hata kama ni mwendo wazimu mtoto wako msikize.
The government has consistently argued that the MRC posed a threat to the country's peace and stability, that their members had been arraigned for other offences other than calling for cessation.
Mpwani amedhulumiwa kimashamba. Mashamba mpwani hakuna mtu ambaye ana shamba ajivunie. Wale ambao wana vyeti vya nini vya mashamba tunaweza kusema kwamba pengine ni kama 30%. Lakini wale ambao wana vyeti vya mashamba wa bara hapa kwetu naweza kusema kwamba pengine wanaweza kufikia kama 40%. Na ni wageni. Kwa hivyo tumedhulumiwa na mambo mengi, ni mambo mengi tu.
Na waomba wa Pwani ambao nimesema wao ndio wenye MRC wa Pwani wote kwamba watulie, sisi tunafuata sheria na tunahakika mahakama ama sheria zitaleta haki, kwa sababu tayari zimeshaanza kuonyesha kwamba haki inaweza patikana kupitia sheria.
The state also argues that a report of an inquiry into the post-election violence had indicated that the group intended to disenfranchise upcountry people living at the coast and reclaim land from those perceived as outsiders. The judges, however, say the government had not provided evidence to prove it. The court notes, however, that the group could not pursue the cessation agenda since it was not a registered entity. But if they wished to register as a political party and push this agenda, then it was well within their constitutional rights. The ruling, some fear, could embolden other illegal groups to come out, and especially ahead of an election year next year. The Court of Appeal also dismissed an argument by the state to ignore a case in which the MRC officials sought orders to block the Electoral Commission from conducting elections in 6 coastal counties, as well as the privatization of government parastatals at the coast. Sheila Sendeyo, NTV.